Yaani wale wabibi kwanza mimi nashindwa hata kuwaelewa. Kujiunga kwenye hicho chama chao, maana mimi ninavyoona sasa hivi wote wameshakuwa mafilmason. Wamejiunga kwenye hicho chama chao. Sasa mimi nataka niwachane kwamba yani mimi siwaogopi na ninachokiamua mimi namkomesha mtu na mkwewe. Ili na kuna miwakwe mwingine nayo isiyojielewa inaona mwanae anapenda slope na yenyewe ina comment hapo kwenye hiyo slope. Yaani naye yule bibi naye anatakiwa nimkomeshe.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayotokea mtaani. Bado tupo na Mama Salama. Mama Salama naye amefuatilia kwa ukaribu sana ili swala la Wifi Latifa kunyang'anywa mume wake na mama ambaye ni mama mkwe wake. Alituambia kwamba ataenda kuongea na mama wa Hasani yule kijana ili ajue wanafanyeje kumsaidia Latifa na kumsaidia Hasani kuhakikisha haya mambo yanarudi kama yalivyokuwa yanatakiwa kuwa. Habari yako mama?
Salama vipi?
Poa tu. Habari za tangu siku ile tulipoachana?
Ah, inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Okay. Mama, lile swala lenu vipi, mmefikia wapi? Manake hatuelewi sasa. Wewe uliahidi kumsaidia Latifa, ni kama watu sasa hawaeleweki. Mpaka sasa wewe umefikia wapi?
Mimi kwenye kipengele cha kumsaidia Latifa mimi bado niko pale pale. Na nimesema ili swala mimi safari hii nalivalia njuga yule bibi mpaka atanichukia. Yaani nakwambia yule bibi atanichukia tena anichukie vidogo. Yaani itakuwa kama vile ndo kanichukulia mume wangu mimi. Kwa jinsi yani ili jambo lilivyoonekana limenikaa hapa na yani nafaa kunikeleketa.
Nakukera.
Kwa sababu yule mama yake nani, sio mama yake Hasani, alijifanya yeye anaenda kanisani.
Ndio.
Mimi nikajua hata leo nikiangalia jioni maombi ya Mwamposa namuona. Matokeo yake yule bibi kashalogwa, dawa zimeingia, yeye tena kawa upande wa yule kubwa la maadui.
Ni kweli tuliongea naye akasema yeye anampenda mkwe wake Mama Khadija.
Hebu niambie unamuelewa yule bibi? Mwanao anabemendwa. Matokeo yake wewe tena umeenda upande wa ule ule kwenye mbemendo wa mwanao na wewe umeenda kuongeza mibemendo. Wewe unamuelewa yule mama?
Mpaka sasa hatujajua ni nini kilimpata, kwa sababu mwanzo tuliongea naye vizuri akasema yeye hawezi kukubali mwanaye abaki, akasema ataenda kanisani kuhakikisha kwamba anarudi.
Na unakwambiaje yule bibi hamna cha kanisani, hamna cha nini. Kumbe pale tunavyosema anavyosema habari za kanisani, mwenzake kule tena anampikia nyungu. Kamgeuza akili kabisa. Sasa hivi yule bibi haelewi, haambiwi, yani yeye yuko upande wa huyo mkwewe. Ila kwa upande wangu mimi kwa kweli sitakubali. Yaani nimesema nitalivalia njuga, naona hata mama Latifa pia ananichelewesha. Safari wala tuendi kwa Mwanalumango. Mimi naona safari nahamia kwa Wazalama upande wa pili, nahamia Chole. Maana una kule Mwanalumango pia kama wote wako naye pamoja, yani siwaelewi. Yaani nakwambia hili jambo nalivaa mimi. Huyo mama Latifa pia naona pia yani simuelewi, namuona ni kama ananichanganya tu, naye namuona anasubiri subiri nyingi, kufanya hafanyi, basi eka eka.
Amebaki anasema hajui atafanyaje. Namuuliza mama unafanyaje? Anasema yani nimechanganyikiwa, sijui la kufanya.
Mimi leo naenda kumweka akili yake sawa. Yeye sikachanganyikiwa. Namrudisha kwenye mstari, kuta naye dawa zimeanza kumuingia, ajikuta anamsaliti hadi mwanae. Hatujakataa yule binti analia, mapenzi yanamuumiza. Lakini aliye afanyaje, lazima yule bibi tumfanyie kitu na sisi tumweke sawa. Kwa sababu kwenye swala la mwanangu ule alilivalia njuga sana mpaka kumgeuza mwanangu miguu. Na mimi siwezi kumwacha kwa sababu bado nina uchungu naye. Hata kucheka naye kipindi kile nilikuwa nacheka naye kinafiki tu, labda niongee ukweli leo. Yaani nilikuwa nacheka naye tu namuonga. Sio kwamba hata niliyapenda matukio yake.
Mambo yake ya ajabu kweli kweli. Kaja mjini lakini ni kama kakurupuka hivi, anaharibu haribu mambo ya watu.
Eka eka, anajikuta eti jiji lake, jiji lake. Jiji la Makamba ili jiji lake yeye vipi? Makamba mwenyewe limemshinda kaliachia, saizi katuliza akili zake kijijini analima. Yeye aseme jiji lake, jiji lake. Jiji ni jiji la Watanzania wote. Si unanielewa? Aseme yeye jiji lake, jiji lake. Sasa tunataka tumuonyeshe jiji lake na bado anaonyeshwa kwenye jiji lake hilo hilo na bado anaadabishwa. Mimi nakwambia hili swala ndugu mwandishi sitalifumbia macho kiukweli. Yaani yeye alikipendekea alimkanya mwanangu kwa kuchukua wanaume za watu. Sasa iweje yeye akaenda akabadilika saizi yeye ndo akachukua wanaume za watu?
Anajisifu kwamba hiyo ndo tabia yake.
Sasa kama ndo mchezo wake safari hii mbona mwisho? Na sio yeye tu, kwa wote wenye tabia kama yake. Safari tutawakomesha.
Okay mama, labda umejaribu kuongea na Mama Latifa, umuone yeye kama yeye kwa mdomo wake anasemaje? Maanake sisi tukiongea naye ni kweli kama hana tumaini sasa.
Mama Latifa kiukweli kwa jana sikuenda kuongea naye wala juzi. Nilienda kuongea na yule aliyojifanya mtumishi wa Mungu. Leo hii kageuka.
Namuona naye huyo mtumishi wa Mungu mnafiki, yani nimemchukia. Sio hata nikuelezeje, nimemchukia na mango yake alikuwa ameyavaa mekundu kama mganga wa kienyeji, basi eka eka. Yaani amenikaa hapa, yani unajua nimemchukia yule bibi kuungana na yule Filmaso. Yaani nimemchukia kiukweli. Ila mama Latifa ninavyotoka hapa baba ndo mguu huu kwake. Akanieleweshe ambacho haelewi yeye kitu gani, au naye dawa zimeanza kumuingia. Jambo kabisa liko mezani kwako, usilielewe vipi? Na watakiwa ulifanyie muafaka. Mwanao ana kazi ya kusononeka roho. Kwa nini umsononeshe mwanao roho? Baadaye umpambanie mwanao ujue unamsaidiaje. Mbona yule bibi alimsaidia mwanae? Akaenda akamgeuza mwanangu miguu. Kwa nini sisi tushindwe kumpatia muafaka? Na kwa uchawi gani alokuwa nao yule wa kupitiliza wa kushindwa kutibika ule uchawi wake yeye? Na atawalogao mambo gila wenzie. Mimi ninavyokuambiaje? Yule bibi mimi ninamnaye na mimi ndo kama kanichukia, mimi naona nimemchukia mara tatu yake. Na nitamfanyia kazi.
Anasema wewe unapenda kuingilia mapenzi yako.
Niingilie mapenzi yake kwa mapenzi gani babu? Ana mapenzi gani huyo? Mapenzi yake ya kawaida tu, hata hajampinda, hajamshinda Sharukani yule, kamshinda Sharukani yule. Mtoto huyo mwana mume wake mwenyewe ana kichwa kaka kalungu yeye. Leo unasema wewe ana mapenzi, ana mapenzi gani? Au kwa uzuri gani alokuwa nao huyo Hasani mpaka yeye akajifanya achanganye watu akili, avuruge watu kwa mapenzi gani alokuwa nayo? Mimi nakwambiaje hili jambo mama Latifa na mwana ananichelewesha. Yaani ninavyokuambia ninapotoka hapa mwanangu, break kwa mama Latifa. Ataenda kunielewesha leo. Na leo leo tutapata mwafaka. Yaani tunaenda kukaa kikao ambacho kiko ndani ya, yani kikao kile cha in deep kabisa kwamba tunafanya nini juu ya huyu mtu.
Ye Mama Khadija tukiongea naye yeye anasema hapendi nyinyi watu wazima. Watu wazima nyinyi mnakuwa na maneno maneno mengi sana. Yeye marafiki zake ni watoto wadogo wadogo miaka 18, 17 ndo anaongea nao, anaona anajadiliana nao, anaendana nao. Hili kwako wewe unalionaje?
Sasa umuone mpaka hapo kwamba akili zake pungufu. Mtoto wa miaka 17 anaweza kanishauri nini mtu mzima kama mimi? Mtoto wa miaka 18 ananishauri nini mtu mzima kama mimi? Ndio matokeo yake ushauri wake na watoto wanaopiga nao story wanamwambia, wanamletea vitoto venzao, ndo anakutana na vibemera na vitoto vya watu. Wewe unaona kabisa hiyo ni sawa? Yeye kuwa na urafiki na watoto wadogo kabisa, tena anafanya kabisa kuongea ni yuko serious. Marafiki zake watoto wa miaka 17, 18, wewe unamuelewa?
Anasema kwa sababu nyinyi mna mambo kidogo ya kizamani zamani kishamba.
Hatuna hata mambo ya kizamani. Sasa hivi mama wote tuko kwenye kidigitali. Sasa yeye atuone sisi tuna mambo ya kizamani, tunatembea na nani na miiko kichwani.
Anasema mavazi yenu mnayovaa, yeye anapenda vae vipedo, vinguo kidogo vidogo vidogo vya kujiachia, kuwa huru.
Vya nini vinguo kama hivyo? Vinguo kama hivyo vya nini? Mtoto akavaa hivi, mama jitu zima kama lile kavaa hivi nguo kama hivyo, na hivi vitambi tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Leo kavaa nguo kama hiyo, hata leo suna kaonekana kama salamu la Michelini ajiseme marehemu Nasma. Leo mimi nikavae kabisa kinguo cha ajabu, natokaje? Yeye kajisusa ajielewi. Maana tambi kama hilo, ana tambi yule bibi la Mungu apendi. Saizi yake tambi, saizi yake vijola. Asa yeye akavae nguo kama lile kweli jamani. Hata Mama Samia hajamuona live, angemuona yule. Naona angenunua hilo dela la Royal Tours avae.
Angependeza.
Na akivaa madela anapendeza kwa sababu analistiri lile tumbo. Leo hii tumbo limemninginia akavae t-shirt ambayo uko ndani tena anavaa vipensi. Jamani, kweli dunia simama nshuke.
Haya sawa, ni jambo ambalo linachukua muda mrefu kidogo. Latifa naye ni kama amekata tamaa, naomba msamaha sana. Yaani ni kama ana njaa ya ndoa. Huyu mtu unaweza ukamshaurije? Yaani anaonyesha njaa ya ndoa japokuwa mume wake naye anaonekana ni mtu asiyeeleweka.
Anaonjesha njaa kwa kweli, hatujui huyo mtoto kwanza anawachanganya kitu gani. Ila ili jambo yeye aombe msamaha asiombe msamaha. Mimi ndio nishakwambia shalivalia njuga. Si unanielewa? Yaani hapa ninavyokuambia hapa naam na Mama Latifa shuti naona unanichelewesha. Yaani nataka nikajadiliane mbona tunapata muafaka. Yule alivalia njuga swala la salama yule bibi mpaka mwanangu akageuzwa miguu.
Kweli.
Sasa na mimi la kwake naachaje kulivalia njuga? Yaani kumaanisha kwamba nilikuwa simpendi pale, nilimkubalia tu kuongea naye kwa ajili yenu na simpendi kindakindaki. Na hisi hata linajua. Yaani simpendi na mimi ndo swala lake ndo nimelivalia njuga, kama kwanza kuniloga aanze kuniloga mimi sasa.
Anasema yeye hatumii uchawi, ni mapenzi tu.
Ana mapenzi hayo babu. Ana mapenzi hayo babu wa watu angemtelekeza kwa kijijini. Ana mapenzi gani yule? Mapenzi ya kubemenda watoto wa wenzie?
Kama ingekuwa yajifanya chizi angeenda kutembea na mkwewe kabisa. Ndio pale ungeona kweli yeye chizi maarifa. Mbona asiende kumchukua mkwewe?
Nasema mapenzi ya kung'ang'aniana, mapenzi ya kizamani. Yeye anapenda vijana wa saizi kwa sababu anaachana achana sana na yeye, au anaingia anatoka kwa huyu, anaingia kwa huyu anatoka. Mama mtu mzima kama yule, labda unaweza kumshauri hapo.
Yaani mimi kwa ushauri wangu tu angetuliza hilo wenge lake, kwa sababu ili jambo sasa safari hii tumeliingilia vitani, kama mimi ndo nimeingia vitani rasmi. Yaani nina usongo naye, kwa ushauri wangu tu ili jambo angeliepuka kama chole mtoto wa watu arudi kwa mkewe. Huo ndo ushauri ninaompa kwa siku ya leo. Amwache yule mtoto wa watu arudi kwa mkewe. Imeshindikana, atakuja kujuta na kurudi hapa kuomba msamaha jamani. Na msamaha huo hautasikilizwa na mtu yoyote. Kwa sababu ili jambo kaamua yeye iwe mbwai, na sisi tunasema acha iwe mbwai.
Ni sawa. Tumeongea na Latifa. Latifa hana tumaini, anaishi, yani anaishi amepooza kweli kweli, hana raha. Yeye anachowaza ni hiyo ndoa yake tu. Sasa labda wewe kama mama unaweza kumshaurije Latifa? Manake mambo yale mazito kweli, na kwa kweli mtu akiwa ameachwa anakuwa kama moyo wake umevunjika.
Latifa kiukweli anaumia kwa sababu mapenzi siku zote yanaumiza, na kuna vitu vingi alimfanyia mumewe, ikiwemo hata ile pikipiki.
Kweli kabisa.
Siwezi mimi kuingia kwenye mkopo na rejesha marejesho mwenyewe, wewe unaenda kula starehe na mtu mwingine. Ni kitu ambacho kinaumiza. Kwa hiyo mimi namsihi atulize kwanza nafsi yake. Tutajua tunafanya nini.
Tulize nafsi, mtajua mnamsaidiaje. Lakini ile njaa anayoionyesha, na mwanaume naye anaanza kujiona kama labda ana kitu fulani special, mbona huyu mwanamke ananing'ang'ania sana? Hapo labda unaweza kumshaurije? Angalau hata kama ndio anapenda, lakini sasa sionyeshe vile anavyoonyesha mpaka anaonewa huruma.
Kiukweli, sio sasa nimshaurije mwanangu, kwa sababu haya ni mapenzi baba.
Kweli.
Na siku zote unajua mapenzi hayanaga ushauri.
Kweli.
Naweza leo nikakushauri uachane naye, kesho ukaniona mimi kama mchawi. Ila tu namwambia mwanangu atulize moyo wake kwanza. Hebu ajifanye kama ili jambo halijamuumiza, ili sisi wazazi tuliingilie kati, tulifanyie kazi.
Okay, kwa hiyo tutegemee nini sasa Mama Salama? Manake wewe ndio mtu ambaye kidogo unaonekana una nguvu kuliko hata Mama Latifa. Mama Latifa naye namuona ni mtu ambaye amekuwa na wasiwasi, anasema sijui hata nifanyaje. Kusema sijui hata nifanyaje hicho kidogo kimeniacha na mshangao.
Asa leo ndo nataka nikamuonyeshe ajue anafanyaje. Si ana njia nataka nikampe njia ili tujue tunafanyaje.
Na yule mama aache hii tabia.
Na iwe sio kwa huyu mama tu, kwa miji mama yote isiyojielewa. Yaani yote ya Tanzania nzima, kwa wote wanaoniona, wote hata dunia, wote wasiojielewa, hii itakuwa ndo mwisho wao.
Na hii itakuwa ndio mwisho wao, ndivyo wanavyomaliza mama yetu hivi kwa wale wenye tabia za kutembea na watoto wadogo, wavulana wadogo. Kama umetembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.